Yes, yes, yes. Let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. Kula jasho lako, kula jasho lako. Haya ni mafunzo tu ambayo mimi sijafunzwa na mtu, nimejifunzia tu hapa katika and I am sure wewe leo nikikwambia ama nikikuuliza baadhi tu ya mafunzo ambayo umejifunza maishani, unajua, na nikajifunza ya kwamba kidogo ambacho uko nacho Mungu huwa anakibariki. Usitamani vikubwa na unajua kwamba uwezo wako hauwezi ukakufikisha pale. Huwa wanasema ya kwamba mtu hujikuna ajipatapo ama mahali ambapo anafikia. Unaona? Kwa hivyo wewe jikune mahali ambapo kipato chako kinakuwezesha. Ya, usitamani vitu vya watu wengine ukaenda mpaka hatua ya kuiba. Kuna watu leo hii wamekalia pesa ya kuiba, mali ya wizi, biashara za wizi, wameiba mpaka wake wa wenyewe, waume wa wenyewe, kwa sababu wako na pesa. Yani wamekuwa wezi. Unajua mahali ambapo unakaa sasa hivi, nyumba ambayo unakaa, unajua vile ambavyo ulitumia pesa za wizi. Yani nazungumza ya kwamba nimejifunza kujitafutia, unajua kutoa jasho kwa sababu ya kazi ambayo unafanya, kazi ya halali. Na wakati ambapo hakuna kitu kizuri kama kula jasho lako. Ya, umepambana, Mungu amekusaidia, lakini sasa uko hapa unakula jasho lako mwenyewe na unakula bila wasiwasi, unakula bila uoga. Unanipata vizuri? Unakula bila uoga kwa sababu unajua kwamba hakuna mali ya mtu ambaye nimeiba. Lakini unaona wakati ambapo unaenda kula vya bure, unaenda kula vya watu wengine, unaumiza watu wengine ndio upate utajiri wa haraka haraka, unapata pesa ya wizi, unalala ukiwa na wasiwasi, ukisikia tu mtu amebisha mlango unauliza, na huyo ni nani? Anaweza kuwa ni nani? Kwanza asifanye makosa ya kubisha usiku, au utakosa usingizi kwa sababu utajiuliza, ama nimekujiwa ama walinigundua, waliniona. Unanipata vizuri? In fact nataka nikupatie challenge wewe ambao unanitazama. Hata akaunti yako sasa hivi, kilicho pale ndani, unaweza ukasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuambia Mwenyezi Mungu ya kwamba hiki ni changu cha haki. Unanielewa? Yaani nimejifunza, jipatie kitu chako kwa njia ya haki. Usitake njia ya mikato, usitake njia ya wizi, njia ya kuibia wengine, maana cha wizi kitapotea. Kile ambacho umepata kwa njia ya wizi, ukasave kwa njia ya wizi, hakina baraka. Na ndio maana unapata kwamba wengi wetu tumeishi maisha ya kung'ang'ana. Labda watoto wengine, familia zingine zimeishi maisha ya kung'ang'ana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzo ama foundation ya kile ambacho uko nacho, msingi wa kile ambacho uko nacho umeanza vibaya, maana ulianza kwa wizi, na cha wizi hakina baraka. Cha wizi hakina baraka. Hivyo ndivyo ambavyo nimejifunza. Kwa hivyo pata kidogo tu, toa jasho lako. Hilo jasho lako Mungu atalibariki na litakupeleka mbali sana. Lakini wakati ambapo unataka cha wizi, cha wizi hakina baraka. Amen.